Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama siku ya leo, lakini pia tuna mchezo wetu muhimu kesho siku ya Jumamosi na wapinzani wetu ambao wameshafika tayari. Yote kwa yote tupo nyumbani na tumejipanga vizuri kuona kesho tunapata matokeo katika mchezo wa awali.
Haya, pengine kwa ujumla timu kama ina wachezaji ambao watakosekana na taarifa nyinginezo kama zipo ni vyema ukazisema.
Kiujumla kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Tumemaliza program leo, kikosi kiko imara kabisa, isipokuwa tunawaomba tu Wazanzibari, wapenzi wa KMKM Sports Club, wadau wa michezo, Wazanzibari wote kwa jumla waweze kutuombea na kutusupport kesho ili kuona tunapata matokeo katika mchezo ambao muhimu kwetu. Tupo nyumbani na tutapata matokeo mazuri.
Haya ni mashindano ya kimataifa na Zanzibar ina kiu kwa vilabu vyake kupata yale mafanikio ambayo siku zote watu wanayakosa, hususan kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Nyinyi KMKM mnaahidi kitu gani?
Kwanza tunachukulia umuhimu mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho kwanza utakuwa mgumu, lakini kiu ya KMKM Sports Club, kiu ya Wazanzibari wote kuona tunavuka katika mechi za awali, na hiyo ndiyo kipaumbele chetu. Tuna target, tumekuwa tunatoka katika hatua za awali, lakini tumejipanga kuona vipi tuweze kusonga mbele katika mchezo wa kesho. Chingine, tuna shauku kubwa kufanya vizuri mwaka huu. Tuna shauku kubwa. Tuna vijana maingizo mapya, kikosi kipo vizuri. Tuna wachezaji wameondoka, lakini tuna press ambayo tumeingiza wachezaji wapya. Naamini tunaenda kufanya kitu kesho. Kwa mechi ya awali naamini tunaenda kufanya kitu vizuri kesho.